Kutokana na suala uliloniuliza kuhusu si kutoa maoni yetu kama viongozi wa dini katika mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka huu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikisha nchi yetu kuweza kufika kipindi hiki baada ya miaka 5 iliyopita na kutufikisha katika hali ya amani na utulivu. Kwa hivyo naamini kwamba uchaguzi huu uko katika mazingira ya amani na utulivu, na naamini kwamba wagombea wote wa nafasi mbalimbali katika na za uongozi nchini kuanzia madiwani mpaka ngazi ya urais wamepata fursa ya kuweza kuonana na wananchi kwa ajili ya kuweza kuwaomba kura, fursa ya kuchaguliwa tena katika miaka 5 inayokuja. Kwanza kwa hao wanaoomba uongozi katika kampeni ni vema wakafanya kampeni za kistaarabu, na ninatoa wito kama kiongozi wa dini waweze kueleza yale maono yao katika miaka 5 inayokuja, kwa maana ya dira za vyama vyao, watawafanyia nini wananchi wa Tanzania katika kipika endapo watawapa nafasi ya kuwachagua kama viongozi wao wa kuiongoza nchi hii, ni nini hasa watakachowafanyia katika miaka 5 ya Tanzania. Hayo ndio mambo muhimu ya kuweza kuwahubiri wananchi katika majukwaa ya kampeni, aidha pia kuweza kuhubiri swala zima la amani na utulivu wa nchi yetu.